DiamondPlatnumz wewe, we Diamond we Diamond we. We tunakujua kama bibi wa Pididi, unasikia? Huwezi kuja hapa Kenya na unataka kutupanga. Unaona? We pangana huko na watu wako wa TZ. Bodyguard wako wanapiga Willy Paul, cheki, unaona huyo Willy Paul? Willy Paul yeye anajituma. Hiyo unaona famous yake ni kujituma, Mwenyezi Mungu ndiye anampea. Lakini we tunajua umekuwa.
Sasa kama tunavyofahamu ya kwamba kulikuwa na makundi mawili ambao walikuwa wakimsupport mwanamuziki Willy Paul kwa kile ambacho alikifanya, na pia mashabiki ambao walikuwa wakimsupport mwanamuziki DiamondPlatnumz kwa kile ambacho kimetokea pale nchini Kenya. Sasa ni kwamba kumetokea mashabiki wakiwa wakimlaumu mwanamuziki DiamondPlatnumz kwa kile ambacho amekifanya. Hususan hawa mashabiki ni wa nchini Kenya na ni mashabiki wa Willy Paul. Na kama unavyoiona hiyo clip ambayo ikizungumzia hao mashabiki wakizungumza kwa kutoka moyoni kuhusiana na kile ambacho kili happen dhidi ya mwanamuziki Willy Paul na DiamondPlatnumz. Na mashabiki hao wamekuwa wakilalamika ya kusema kwamba DiamondPlatnumz amemuonea mwanamuziki huyo Willy Paul kwa sababu yeye labda anajiona tayari ameshakuwa mkubwa, kwa hiyo anamdidimiza Willy Paul kwa kuonyesha kwamba kama hafai. Na huko mashabiki wamemuonya vikali mwanamuziki huyo DiamondPlatnumz kwa kusema kwamba aache kabisa hiyo kitu ambayo ameifanya, kwa sababu Willy Paul ni mwanamuziki ambaye anajituma, kwa hiyo si kitu ambacho cha kumdharau kiasi hicho. Kwa hiyo kwa hicho ambacho kimetokea ni kumkosea heshima Willy Paul, na kitu hicho mashabiki wamekilaumu hususani kwa mwanamuziki DiamondPlatnumz kwa kususia kutokuperform na kile ambacho kilitokea kilichodaiwa kwamba Willy Paul alipigwa kofi na mmoja wa walinzi wa mwanamuziki DiamondPlatnumz kwenye mgogoro huo ambao ulitokea kipindi Willy Paul alipohitaji kupanda jukwaani, yani kwenye stage kwa ajili ya kuperform, na kitu hicho kilileta taswira tofauti hususan kwa mashabiki wa Willy Paul na kuona kwamba msanii wao ameonewa. Kwa hiyo wakaona wasikae kimya, wazungumze kwa moyoni kuhusiana na hicho ambacho kilionekana kwenye tukio zima ambalo lilitokea katika tamasha hilo. Na ndivyo mashabiki wa Willy Paul walipomuonya vikali, kama unavyoiona hiyo clip ambayo nimekuwekea kwamba wamedai ya kwamba DiamondPlatnumz aache mara moja hiyo tabia, na msanii Willy Paul ni msanii ambaye anajituma, kwa hiyo aache kabisa kumlinganisha naye na asijilinganishe naye, kwa sababu Willy Paul ni mwanamuziki ambaye ana mashabiki wake pale nchini Kenya. Kwa hiyo ni kama mashabiki hao wana support kile ambacho alikiaminisha, yani Willy Paul kwa vile alivyofanyiwa. Kwa hiyo mashabiki wake wameumizwa na hicho ambacho waliaminishwa na mwanamuziki wao. Sasa mwanafamilia, nikukumbushe uendelee kuwa karibu na mimi.